Kupitia Diamond Platnumz kuwepo South Africa kwa muda mrefu mpaka sasa hivi imekuwa ni fursa kubwa sana kwa familia yake ambayo iko South Africa, kwa sababu ina enjoy sana uwepo wa baba yao ama dingi yao ambao amekuwepo kwa muda mrefu sana hapa nchini Tanzania. Na unakumbuka pia Zari alikuja hapa Tanzania kuwaleta watoto wake, kukawa na maneno mengi sana, lakini hatimaye mtu mzima babao Diamond Platnumz sasa hivi yuko South Africa. Kumekuwa na furaha nyingi sana. Leo Platnumz ameonyesha moment moja tofauti sana ambayo ukijaribu kuconnect dot sasa maswali yanazidi kuwa mengi sana, ukijumlisha pia na mambo ambayo yameendelea hapa katikati, kukawa na rumors nyingi. Lakini pia kuna vitu vingi unajua zile ukaribu wa familia ya Diamond Platnumz pamoja na bibi Zarina mwenyewe Hassani. Bwana, vitu vimekuwa vingi sana, lakini mapenzi hayajaishia hapo bwana. Lakini pia unakumbuka Gospel Unlocked pia ilikusogezea info ama habari ambayo pia Diamond Platnumz alikuwa ameonyesha upendo mpaka ikafikia sasa watu kuwa na comment nyingi sana, especially mafans wa Diamond Platnumz kucomment kwa wingi sana kile ambacho wanakiona kwa upande wa Diamond Platnumz na vile ambavyo analea vizuri watoto wake. Unajua zile, licha ya kuwa msanii mkubwa, lakini amekuwa mfano wa kuigwa kwa mambo makubwa ambayo anayafanya. Anajulikana kama Diamond Platnumz ama wengi wanamuita Nasib Abdul, lakini ameongeza jingine ambalo limekuja hivi karibuni, Nasib Nyange au vipi bwana, au wakina Nyange nadhani mtakuwa mnanielewa. Sasa makubwa ambayo amefanya Diamond Platnumz hajaishia hapo bwana, amechukua ukiachana zawadi ambazo hapa katikati tulikuletea ile story ambayo ilizua kidogo maneno akawa mengi kwamba kwa nini tu isiwe harusi, kwa sababu maisha yamekuwa yanaendelea vizuri sana, lakini pia wameonekana ni familia yenye kuwa na furaha. Kwa nini sasa isiwe harusi tu? Mambo yalikuwa mengi kiasi hicho, na ilikuwa ni story pia ambayo ilikuwa inamhusu Diamond Platnumz kwenda alikuwa na familia yake kwenye gari pia akiwepo na Zari, na Zari pia akawa anafunguka kwamba tunakupenda sana na nini. Hii ikawa inawapelekea watu kusema watu wanaonekana wanapendana, kwa nini wasifanye harusi tu, ama kama si harusi basi waishi, kwa sababu wameshapata watoto wawili mpaka sasa hivi, na unajua wale watoto wengine wa Zari babao alishatuacha kidogo, Mr. Ivan, lakini Diamond Platnumz bado yuko hai na ana watoto wawili na Zari. Sasa ikawa ni kwa nini wasiishi tu kwa pamoja, kwa sababu kwa upendo ambao tunaoona kiukweli unafanya watu wengi watamani kuona hii couple inarudi kama zamani, kipindi ambacho ilikuwepo hapa Tanzania mpaka ikaja kuvunjika. Lakini Diamond Platnumz bado ameshikilia ule msimamo wake kwamba yeye ni single boy bwana, au vipi? Lakini Zari pia tangu King Bae tumemuona South Africa, nafikiri mpaka sasa hivi before Platnumz hajadondoka kule SA hatujamuona tena King Bae mpaka sasa hivi. Sasa sijui kuna drama gani hapa katikati inachezwa, tunafichwa sana. Nimekusogezea hii story leo baada ya kuona comment zimekuwa nyingi, wadau wanaongea sana baada ya Diamond Platnumz kuchukua hizi zawadi ya hivi vijigari ambavyo umeviona hapa vina lore. So nimeona ni zawadi nzuri pia ukizitizama kuwapelekea watoto wako na nini, inakuwa inaleta furaha. Ni vijigari ambavyo unakaa ndani, lakini pia vinatumia umeme, vinachajiwa, so vinatembea kabisa fresh. Yani ukimnunulia mwanao anajisikia fresh sana, na mazingira pia yanakuwa yanaruhusu, unajua sio kamnunulia afu kwenzangu na mimi mitaa fulani Tandale kule barabara zimeshona sana, sijui ataendeshea wapi, lakini ushuani fresh kama ambavyo wanaona Tiffah pamoja na mdogo wake Nillan wana enjoy. Hizi ni zawadi ambazo Diamond Platnumz amewaletea watoto wake. Sasa ziwe ambavyo Zari amezipokea ile shout, unajua zile shukrani ambazo amezitoa kwa babake, kwa babao watoto Diamond Platnumz, jinsi ambavyo ameenjoy Zari, hii imepelekea watu kukuwa na maswali mengi sana kwamba da, tunaona hizi furaha zimekuwa kubwa sana, lakini nyinyi watu si muishi pamoja au vipi? Mimi nikaona, lakini pia wapo ambao wana ignore kwamba hapana, waishie hapa hapa, hawawezi kuoana sijui na nini. Mimi nikasema kwa mapenzi ambayo anayaonyesha Diamond Platnumz, mtazamaji wa Gospel Unlocked, pia kwa mtizamo wako unamshauri nini yeye Diamond Platnumz na Zari, hatima yao iwe ipi? Kwa sababu hata watoto wanaenjoy ukitizama na muda mrefu huu, muda wote ambao Diamond Platnumz yuko South Africa, nafikiri familia yake imekuwa inafurahi sana. So ni vema kama atarudi na Zari Bongo, afu maisha yakaendelea. Mimi naamini wewe ni moja kati ya watu ambao wataenjoy sana hiki ambacho atakifanya Diamond Platnumz, licha kuwa msanii tu, lakini ni moja kati ya wanaume mimi naamini ambao wamekuwa wakiigwa maisha yao na kutamaniwa na vijana wengi sana kufikia hapa ambapo wamefikia mafanikio na vitu vingine kimuziki pia na mambo mengine kibao ambao wanayafanya. Anaitwa Diamond Platnumz, mtoto wa Bi Sandra. Makubwa ambayo anayafanya anawashangaza watu wengi.
Sana, lakini the way ambavyo analea familia yake pia ni mfano wa kuigwa hata kwa wale masingle father. Tomorrow is another beautiful day.